Katika ziara yake katika maghala ya mamlaka ya uuzaji na usambazaji dawa nchini KEMSA, mwenyekiti wa kamati ya afya bungeni Sabina Chege amesema kuwa maswali mengi yanazidi kuibuka kuhusiana na sakata hiyo ya mabilioni ya pesa.
Going through a difficult moment to understand the reverse procurement that was done by KEMSA. And so the second category of items that were procured here, they were brought to the warehouses, they were negotiated, and they are not yet paid. And also we have a third category of items that have been received by KEMSA in these warehouses. They have not negotiated with the suppliers, and also they have not been paid.
Kamati hiyo hii leo ikibaini kuwa mamlaka hiyo inakadiria hasara ya takriban shilingi bilioni 6.1, kinyume na madai ya mwenyekiti wa mamlaka hiyo kuwa KEMSA inakadiria hasara ya shilingi bilioni 2.3.
Point one is the total amount spent by KEMSA with their own resources, not what was allocated by the ministry, where they projected that they would buy the items and sell. So they did procurement with their own resources. What they have been able to sell so far is items worth around 1 billion. That's why now the 6.1 billion is what is here and not sold.
Aidha, kulingana na kamati hiyo, mamlaka hiyo ilinunua vifaa vya kujikinga kwa bei ya juu kwa madhumuni kuwa kutakuwa na uwepo wa ongezeko wa juu mno wa virusi vya korona ifikapo mwezi Oktoba, jambo ambalo halijatokea. Hivyo basi mamlaka hiyo kushindwa kuviuza vifaa hivyo kutokana na kushuka kwa bei ya bidhaa hizo.
Target market, and they said it was a projection by the numbers that were projected by October that we are going to be at the peak. So they overprocured. And so the prices currently are low, as low as 250 in the market. Them they're selling at 735. So who is going to buy?
Kamati hiyo sasa ikitarajiwa kuwasilisha ripoti yake kamilifu bungeni hapo wiki ijayo. Tayari mkurugenzi wa mashtaka ya umma anadaiwa kuwalenga maafisa sita wa KEMSA ambao huenda wakashtakiwa kuhusiana na sakata hiyo. Zainab Mohamed, TV47.